Unatazama BL TV.
Na mpenzi mtazamaji wa BL TV, asante kwa kutazama chaneli yetu ya BL TV. Yule yule si mwingine Bilali the Fire. Tumekuwa kimya kidogo tukuletea vitu vingi kupitia BL Comedy na BL TV. Ni marekebisho tu ya hapa na pale, na sasa hivi tumeamua turudi tena tukuletee vitu kabambe. Kwenye BL Comedy tutakuwa na sehemu mbili. Sehemu mbili hizo ni za kuchekesha, lakini kila sehemu itakuwa na maelezo yake. Tunaanza kama ifuatavyo. Unajua nini? Kweli nikwambie kitu. Hapo zamani nakumbuka tulivyokuwa watoto watoto, tulikuwa na michezo fulani hivi. Mchezo ambao unaukumbuka ni mchezo ule uliokuwa wa mnakusanya kaji mchanga hivi, kale kaji mchanga afu kwa kati mnaweka kijiti. Ilikuwa inaitwa kula mbakishie baba, sio poa. Umeona ule mchezo kwamba mnaparua mchanga, mnaparua, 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 yule atakayedondosha kazi anayo. Mambo kama hizo. So wenzetu sasa hivi watoto sasa hivi wenzetu wameibadilisha ile kutoka kwenye mchanga kwenda katika swala lingine. Hawakutoka sana na vile ambavyo tulivyokuwa tunafanya sisi zamani, ila wenzetu wamelibadilisha na kulipeleka mbele zaidi na kufanya kivingine vingine. Wamefanyaje? Najua hakuna asiyofahamu swala la penalty. Penalty haina fundi katika upigaji. Sasa kamwangalie mdogo wako kilichomkuta. Hapa si ukikosea penalty ndio ile unasema kwenye mitandao. Mwangalie mwenzio kilichomkuta. Kakosa penalty. Kala mikwaju. Fanya masiala na raia. Twenzetu nisikuchoshe, twenzetu tukaone.
Yaani huyu jamaa na haki ya kumpiga. Yaani kutoka mbali kote kote kakosa penati. Ah, angalia wanavyomshambulia raia. Raia noma. Sasa huyu baba naye kama hana watoto hata kuamlia, mwangalia, anawaangalia tu. Sio baba huyu mtoto mpaka kaenda kuamlia sehemu nyingine.
Okay, na imani umeenjoy kipande hiko cha kwanza na vitu kama hivyo. Twende kipande chetu cha pili. Kipande chetu cha pili bwana. Sikia, unajua ukishakuwa mtu mzima, unajua ukishakuwa mtu mzima hata viungo navyo vinakuwa kidogo vimekomaa kuanzia miaka 20, 10, kuanzia 20 na kuendelea. Uwezi ukafana, yani viungo vyako haviwezi vikawa sawa na hawa watoto kuanzia miaka 12 kushuka chini, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukishakuwa kuanzia miaka 20 na kuendelea, hata viungo vyenyewe vinakuwa tayari vimeshafanyaje, vimekomaa. Unaona? Kwa hiyo unapoona watoto, we mtu mzima unapoona watoto wenye miaka kuanzia 12 kushuka chini wanacheza michezo yao, si vyema ukaiiga kwa sababu wale ni watoto, hata viungo vyao vinakuwa bado viko, yani ni laini, tofauti na wewe mtu mzima ambao umebeba sana zege. Mwisho wa siku unaenda kucheza michezo ya watoto, kitakachokutokea ni matokeo tofauti na vile ambavyo unayategemea. Kwa nini nimezungumza hivi? Bwana, wewe babako mdogo kawakuta watoto wapo kwenye sakafu wanaselebuka hivi. Umeona? Wanakimbia alafu wanaweka mguu mmoja mbele, mguu mmoja nyuma, wanateleza. Sasa watoto bado unajua viungo vyao laini. Naweza nikatumia kauli hiyo. Umeona? Sasa huyu babako mdogo yeye katoka zake huko, alivyoona wale watoto wanafly na kucheza ule mchezo, na yeye akasubutu kufanya. Nini kimempata? Twende ukaone.
Hivyo huyu jamaa huyo, angalia watoto, umri wa watoto na yeye jamaa atakachokuja kukifanya. Hao watoto umri unafana, mwangalie dume lilivyokuwa lina akili hilo. Mungu wangu. Huyu anakwenda hiki kakafikia meno mama yangu.
Naam, kama kawaida nina imani mpenzi mtazamaji umeenjoy wa BL TV. Asante sana kwa kuenjoy. Pia nikushukuru sana wewe ambaye unaifuatilia BL TV na unayoangalia pia. Niseme asante, asante sana. Kama kawaida ni yule yule Bilali the Fire ambaye nimekuletea hizi vitu. Kama una lolote, una chochote cha kuniambia, labda umeona kwa mtu simu kubwa hauna kwenye mitandao unashindwa kuingia, nipigie tu au niandikie meseji kwamba nini tufanye, nini tukiongeze, nini tukitoe katika Bilali Comedy. Unaweza ukanipigia au unaweza ukanitumia message kupitia namba 0689, sorry, 0689 63 99 27. Nipigie, tumie message, nipigie, taongea, tumie message, takujibu. Na wale ambao wenye simu kubwa Smartphone, unaenda kwenye YouTube pale unaandika tu Godfrey Nestori, inakuja pale, mambo mengi utaenda kuyaona pale kupitia BL TV. Pia Facebook kule unaandika November Bravo ya Kiswahili, November Bravo, yani andika hivyo hivyo November Bravo ya Kiswahili, au unaweza ukaandika pale BL TV, ukiandika BL TV itakuja pale BL TV, au utaiona pale imekuja BL TV, au imeanza na November Bravo BL TV, kwa chini imeandikwa neno kidogo basi. Hiyo hiyo click pale, alafu mwisho wa siku unadondosha ujumbe wako, inakuwa fresh, tunasomana. Nikushukuru sana, asante.